Faqama alayhi salatu wassalam min yaumihi wa sa'ida al-minbar wal muslimuna mujtami'una. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatikana na msiba mzito, na kila mtu akiwa mkubwa msiba wake huwa mzito. Ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, mwadhani watu mtaamini kisha Mwenyezi Mungu awawache hivi hivi. Ashaddu balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, balaa kubwa wanaoipata ni mitume, kisha ni mfano baada ya mfano. Hakuna kitu ambacho kwamba mtume hakupata. Ikiwa kutolewa mji, ametolewa mji. Ikiwa ni kupigwa kwa mawe, amepigwa kwa mawe. Ikiwa kuoneshwa unyonge wa kuwekewa mpaka uchafu wa ngamia. Kiarabu mtu kuwekea tumbo la ngamia na wewe uko kwenye sijida uko, ni dharau hali ya juu sana. Kiarabu kupigwa kwa viatu na kutiwa mitanga ni aibu kubwa sana, ni unyonge mkubwa sana. Yote hayo mtume yamempata. Amepigwa akaumizwa uso wake, katoka madamu kwenye kinywa chake. Hakuna ambalo kwamba hakufanywa mtume. Kisha mtume awapenda sana watu wake. Kina Sumeya katika genocide, mtume hakuweza kuyaangalia yale mambo. Sisi huangalia kwenye television tukiwaona wale Mafalastini, hata habari hatuna, na uweza ukawala chakula na kikakushuka kile chakula. Mtume ilikuwa hawezi kula kwa namna watu wanavyoteswa. Yeye ni harisun alaikum, anapupa na nyinyi. Mtu akiwa anapupa na wewe mkukupenda sana pupa, manake mapenzi yake zaidi ya mama. Anapomwona mtoto mchanga, mtoto wake mchanga aruka barabara na matatu zaja namna moja, huwa vipi yule mama? Ndiyo mtume awaona kina Ammar bin Yasir wanavyoteswa, akaambia sabran ala Yasir inna mau'idakumul janna. Sasa hayo ni tocha ya kiroho, physical torture ya kukaa kwenye genocide miaka 3, wala nyasi, hawali chakula. Mtu aliyemuokoa si Muislamu, alitoka kafiri, Mut'im bin Adi. Alipokuwa ameshatolewa amekwenda mpaka Taif, hajui pa kwenda wapi. Sasa ana pa kwenda, ankwenda Taif, Taif pia antolewa.
Akamwambia Mungu, Allahumma ashku dhafa quwwati, na kushtakia unyonge wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na uchache wa hila yangu. Nimefanya kila aina mbinu, nimeshindwa. Wa hawanin ala nnas, maneno mazito, mimi natwezwa na watu. Anayesema hivyo ni kipenzi kwa Mwenyezi Mungu. Ile arshi ilitetemeka. Yeye mwenyewe yale maneno alivyoyasema, yeye mwenyewe alirudi nyuma, in lam akun alayya ghadhabun fala nubali, ikiwa wewe huna ghadhabu na mimi, mimi sijali. Maneno yale yakamfa pale pale, kukateremshwa vikosi, malaika wote, kamsikizeni Muhammad atakalo. Mtume alipokuja malaika wote wamekuja, malaika wa mvua, malaika wa maji, wa mtanga, wa mawe, wa nini, kila aina ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sema sisi tufanye nini hapa? Akamwambia, natarajia kutatoka katika mitulinga ya watu hawa watakao kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe ni Raufun, wewe ni Rahim. Ndo akapata title hiyo. Wale mitume hawakupata title hiyo isipokuwa ni yeye. Sasa mtume kama huyo bado endelea, aingia Madina, yakaendelea. Uhud yakaja namna gani? Baada ya Uhud ikaja hii ambao kwamba ni Ghazwatul Banu Mustalaq. Akaja akapambana na dira moja ikamtia dhiki kabisa, wakapigana watu kwa sababu ya maji tu. Yule alimuita nyinyi muhajirina, wale maanswari wakawa revolt against muhajirina, wakatoka na maneno mabaya kina Abdullah bin Ubay bin Salul. Mtume akasikia Abdullah bin Salul asema, nyinyi sisi tumewambia musimfanye Muhammad mambo namna hii. Huyu zema za punda ni mashuzi. Sammin kalbaka yakulka, mlishe jibwa lako akisha takula wewe. Ndo Muhammad na watu wake. Akatia utambi mbaya. Mtume akamwambia, jamani, na yote hayo huyu Abdullah bin Ubay husema kwa siri, hufanya kigaro kwa siri, na mtume hamfedheheshi, na akimwona mtume mpiga makamama, innaka la rasulullah idha jaaka almunafiquna, wakija hao munafikuna kwako wewe hukusifu wakakufanya nini, wakakupiga makamama. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu ashuhudia kwamba hawa ni warongo. Sasa ikaja habari ya Aisha kwamba amezini na sahaba mmoja, tumesoma jana. Ikawa hii testi hii imfika kilele, utestiwe juu ya mkeo na watu wote wa mji ukubwa wengi wakubali. Mtume akawa hana raha, haingii nyumbani, hajui afanza nini.
Manake huu si mtihani, ni graduation. Abubakar alistaajabu sana. Mimi hatukupata mtihani namna hii wakati wa jahilia, tupata sawa wakati wa Uislamu. Ikawa hajui afanza nini. Akaanza kumuuliza mtu close na yeye, Usama. Usama ambia sijui isipokuwa kheri mimi kwa Khadija. Akamuuliza Ali, akamsikitikia sana Mtume. Haja watu hawana raha wakimuona Mtume sura alivyo, hawana raha. Ali akamwambia, bwana usijitie dhiki bwana, wanawake wako wengi. Na hii ndio sababu ya Aisha haikuwa mzuri baina yake na Ali kwa miaka, kwa kumbuka yale maneno aliyosema Ali kumwambia Mtume. Wajua wanawake nisfu aqlin wa dini, atakavyokuwa yoyote, usimwambie kila kitu, ukamwambia huyu ni adui yangu, huyu amenifanya vipi, atamtukia kushinda wewe, atamtukia kukushinda wewe. Utataka kumrudisha kwenye neno basi, lakini kwake hakuna tena. Ndio hakim hawezi kuwa mwanamke. Ndio Aisha hakuweza kuwa awe ndiye Amirul Muminina. Mwanamke hawezi, kwa sababu na shahidi wawe wawili, kwa sababu ni very bias. Akipenda kitu amependa, na akitukia kitu ametukia. Wewe usimwambie kitu mwanamke ambaye utajuta, kwa sababu ni very emotional. Sasa akamwendea Barira, jaria wa Aisha. Barira akamwambia Mtume, hal raaiti min shay'in yuribuki, kuna jambo lolote wewe umeliona kwa Aisha ambalo la kutia shaka? Akamwambia, ma raaitu alaiha imra'an qattun aghamisuhu, sikuona kitu chochote. Mtume sasa akawa hajui la kufanya, ameexhaust zile strategy zake za kupata habari. Watu wote hakuna aliyemwambia kwamba ni positive Aisha aweza kufanya, au tulimuona Aisha akifanya kitu kama hicho. Mtume akaingia, fakama alayhi salatu wassalam min yaumi, akasimama. Wasaida almambar, akainuka. Watu wote sasa ni public consumption, yeye ni public figure, basi lazima aizungumze na Waislamu wako pale. Man ya'dhiruni min rajulin, man ya'dhiruni, mtu gani atanipa udhuru kwa hali ile nilonayo mimi? Kwa mtu kad balaghani adhahu fi ahli, kwa mtu ambaye kwamba aniudhi kwa watu wangu. Wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, akasema wallahi na apa mimi sijui kama kuna jambo lolote katika ahli yangu isipokuwa ni kheri. Walaqad dhakaru rajulan ma alimtu alayhi illa khaira. Ainuke mtu anambie.
Wama yudkhulu ala ahli illa ma'i, wala mimi singi mahali popote ingia na ahli yangu. Fakala Saad bin Muadh, Saad bin Muadh akainuka akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah a'dhiruka minhu, mimi nakupa udhuru. Mtu fa in kana min al-Ausi, ikiwa huyo mtu ni katika jamaa zetu wa Ausi, basi dharabtu unukahu, nitamkata shingo yake. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj, ikiwa ni katika ndugu zetu Makhazraj, amartana, wewe utatuamrisha. Fafaalna amraka, na sisi tutafanya amri yako. Faqama Saad bin Ubada al-Khazraji, akainuka huyu Saad bin Ubada, wakala kadhabta, umesema uongo wewe Saad bin Muadh, la amruka Allah la taktuluhu, hatumuui mtu, wala takdira ala qadri, wala hatuwezi kumuua mtu. Walau kana min rahtika ma ahbabta annahu yuqtal, ilau ikiwa ni katika watu wako, basi ma ahbabta, hatutopenda kuua. Fakama Usaid bin Hudhair. Sasa kumetokea tofauti, yule asema tumuue, mwingine asema la, hakuna kumuua. Usaid bin Hudhair akainuka akamwambia Saad bin Ubada, kadhabta la amrullahi lanaktulannahu. Usaid bin Hudhair akamwambia Saad bin Ubada, tutamuua. Fa innaka munafiq, wewe ni mnafiki. Tujadilu anil munafiqina, wawasaidia wanafiki. Wakadat takunu fitnatun baina al-Ausi wal Khazraji. Sasa ikawa sasa vita vingine vimeangukia makuti. Sasa zimetoka kwenye mwembe, zimetoka kwenye makuti. Laula anna Rasulallahi nazala min fawqi mimbar wa khaffadhahum hatta sakatu, lau kama si mtume akuteremka kwenye mimbar akayanyamazisha, yangelikuwa mengine. Sasa ile fitna imekuwa kubwa sana. Mtume sasa twarudi kwenye nyumbani ya Aisha. Scenario sasa, tumetoka msikitini, tumetoka kwa mneno, mtume hajui kwa maanswari zimedangana. Ama Aisha fabakitu lailatain, ameketi siku mbili, la yarqa laha damu, ikawa sasa hakutoki tozi kabisa, wala taktahil binaumin, wala hawezi kutia wanda kwa usingizi halali. Wa bainama hiya maa abawaiha, alipokuwa na babake, Mtume akaingia. Idakhala nabiyu alayhi salatu wassalam fasallama thumma jalasa. Mtume akaingia, na nyumba ya Mtume ni mahali padogo tu hapo, ingawa usemi ni palace, enda kulala chumba kingine, enda hakuna, chumba ni hicho hicho kimoja. Akasema, amma baad ya Aisha, e Aisha, innahu balaghani anka kadha wa kadha, Habari ziliyoko Nation Standard nini nini yasema kadhaa. Fa in kunta baria, ikiwa wewe humo kabisa, uko baria, uko kando, basi fasayubriuka Allah, Mungu atakuweka, atakuburaisha. Wa in kunti almamti bidhambin, ikiwa wewe utakuwa una dhambi, dhambi ndogo. Almamti alitumia neno almamti. Fastaghfirillah, taka maghfira kwa Mwenyezi Mungu, watubu ilaihi, si kwangu mimi, kwa nino mimi nitasala. Fa innal abda, mja idha tarafa, akiitarifu wataba na akitubia, taba Allahu alaihi. Fataklasu damu Aisha, akayajizuia matozi ya Aisha. Wakalat liabawaiha, akamwambia babake, ajiba Rasulullah, mjibu baba. Faqala, wakasema wote, wallah ma nadri ma naqul, sijui nitasema nini. Inni wallahi laqad alimtu annakum sami'tum hadha alhadithi, mimi najua kwamba nyinyi mshasikia hadithi hii, hata staqarra fi anfusikum, mpaka imetulia kwenye nafsi zenu. Wasadaqtum bihi, na umesadiki. Fala in qultu lakum inni baria la tusaddiquni, nkisema mimi nimejiburaisha hamutoniamini. Wala in i'taraftu lakum biamrin, nikiitarifu kwa jambo, wallahu ya'lamu anni minhu bari'an, na Mwenyezi Mungu ajua mimi nimejiburaisha, la tusaddiquni, hamutonisadiki. It doesn't make a difference. La ajidu li wa lakum mathalan, mimi sina mfano wowote wa kuwapa ila Aba Yusuf, sina la kusema, nitasema kama alivyosema babake Yusuf. Yakub alisema nini? Ameletewa kanzu ya urongo, damu, ameliwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu atakula, atamla mtu bila ile nguo kupasuka. Akaona hapa sio ni amri tu, wamefanya hili jambo. Akamwambia fasabrun jamil, alisema fasabrun jamil, na mimi nitasema vile vile, hakuna evidence nitakayoitoa mimi ikakubalika. Mkisema sikuzini, watu wengine watakubali, wengine watakataa. Fasabrun jamil, Mwenyezi Mungu, fasabrun jamil, wallahu almusta'an, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta usaidizi. Na babake Yusuf ilikuwa vile vile alipoona mimi nitafanya uchunguzi, wangekwenda kummaliza kule kule, kwa sababu wamjua wamemweka wapi. Asema fasabru jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na Aisha pia alisema vile vile fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala. Thumma tahawaltu wataja'tu ala firashi, akaenda akajilalia. Tumwate Aisha sasa, amemwatia Mwenyezi Mungu, Mtume hajui afanze nini.
Na mambo haya ni mambo ya mwezi mzima. Sisi hupatikana na mambo kama haya siku moja, siku mbili, takadu samawati yatafattarna, mbingu watataka kupasuka. Lakini Mtume alisubiri, Aisha alisubiri, twangojea verdict ya Mwenyezi Mungu. Wallahu wa rasulu alam.